Yetu, karibuni sana katika somo la leo. Hivi leo tutakuwa tunaangalia riwaya Chozi la Heri, maswali ya dondoo. Kama hujajisajili ama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, tunakuuliza bonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele na alama ya like. Kwa wale wamejisajili, tunatoa shukrani zetu kwa kuwa mnaendelea kutuunga mkono katika kazi hii. Basi turudi katika maswali. Alishangaa jinsi ulimwengu ulivyoweza kumeza binadamu, akawa hata hawazii vifaranga wake. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alafu swali la pili, bainisha mbinu za kimtindo ambazo zimetumiwa katika dondoo hili. Kwa hivyo msemaji wa maneno haya ni mwandishi ama msimulizi, na mtu ambaye anasemewa ni Dick. Na utapata kwamba Dick yuko katika uwanja wa ndege wa Rubia. Na Dick anakumbuka jinsi mama yake alivyowaacha wakiwa wadogo. Mbinu zilizotumika pale kuna jazanda ama sitiari. Sitiari yenyewe hawawazii vifaranga wake. Ile ni mbinu ya jazanda. Alafu kuna tashhisi ama uhaishi. Kauli ambayo inatumika pale ama mfano, ulimwengu kumeza binadamu. Ulimwengu kumeza binadamu. Kumbuka wakati ambapo Dick alikuwa amefika pale uwanja wa Rubia, alikuwa anaenda kununua vifaa vya umeme baada ya kukaa sana katika biashara ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Alikuja kujiokoa kutoka kwa mikono ya Buddha. Sasa alikuwa amefika pale katika uwanja wa ndege. Na kumbuka walikutana nani? Walikutana na Mliheri dadake. Swali la tatu ama cha, hili ni swali ambalo linahitaji maelezo mengi sana kwa sababu lina alama nyingi. Kwa hivyo utatoa kauli nyingi iwezekanavyo. Swali ni kwa kutolea mifano 14 kutoka riwayani, thibitisha ukweli wa kauli iliyopigiwa mstari. Kauli iliyopigiwa mstari ni jinsi ulimwengu ulivyoweza kumeza binadamu akawa hata hawawazii vifaranga wake. Kwa hivyo mifano yetu iko hapa. Mfano wa kwanza, kuwatoroka wanao ama kutoroka familia. Kuna wahusika walifanya vile. Naomi alipomwacha Lunga ama alipomwachia Lunga wanawe wakiwa wadogo. Subira naye anawaacha wanawe wawili ambaye ni Lime na Mwanaheri. Kauli ya pili, kutelekeza majukumu yao. Kuna wahusika walitelekeza majukumu yao. Rehema mamake Chandachema alimwacha aishi na bibi yake. Alafu Fumba anapomwachia mamake jukumu la kumlea Chandachema na kupata familia nyingine. Haya yote yanaonyesha kutelekeza kwa majukumu ama kusahau majukumu yako. Kuna mapuuza, babake Kairu hamshughulikii ama hashughulikii kukidhi mahitaji ya Kairu ili hali alijiweza. Alafu kuna kuwatumikisha. Wazazi wake Zohali walimpa kazi ya kuwa kijakazi baada ya kupata mimba. Alafu kuna kudhulumiwa. Alafu kuna kubakwa. Sauna alifanyiwa unyama na babake mlezi. Na utapata kwamba mamake hamtetei, japo anajua lakini hamtetei. Hali ile inaonyesha Wakati ya inaonyesha kwamba ulimwengu umemeza mwanadamu mpaka hawawazii ama hawajali vifaranga wake. Kuna kauli nyinginezo tumeandika hapa, kudhulumiwa na kubakwa, hiyo tumesema kutekwa nyara ama kulanguliwa. Buda anamtumia Dick kama mlanguzi wa dawa za kulevya licha ya umri wake. Na Sauna naye anatumiwa na Bikang'ara kuteka watoto nyara. Alafu kuna kubaguliwa, mamake Kaisari alimbagua mamake Kaisari kumuona kama mgeni na kumlaumu kwa yale ambayo yaliwapata. Kuna kauli inayofuata, kuachishwa masomo mapema. Pete aliachishwa masomo ili kaka zake waelimishwe. Alafu kuna kauli inayofuata, kuozwa bila hiari. Pete aliozwa na wajombaze na mamake bila hiari yake, alilazimishwa. Alafu kuna kuavya ama kutupwa. Kitoto Riziki Immaculate kinatupwa na mamake na Neema anakiokota. Alafu Pete alijaribu kufanya nini? Kuavya mimba. Kuna kuwakana wanao kama babake Kipanga, babake Kairu na babake Sauna. Kuna kufukuzwa. Pete alifukuzwa na Nyangumi. Pete anafukuzwa na Nyangumi mkewe aliporejea, ama Fungo anamfukuza Pete. Alafu kuna mwisho, kukosa kazi ama malipo duni. Shamsi, wafanyikazi hawaongezewi mishahara. Msikilizaji, tumeweza kufika katikati ya somo letu na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua sekunde chache uweze kujisajili. Hapo chini bonyeza subscribe, bonyeza like, bonyeza alama ya kengele, na ukifanya vile utakuwa unachangia kuikuza chaneli yetu ya Kiswahili na tutashukuru sana. Kama tulivyosema hapa tunashughulikia Kiswahili KCSE Kiswahili, karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Tumefanya ufupisho ama tumefanya mtiririko wa matukio, tumeeleza maudhui ya vitabu vyote, Chozi la Heri, Tumbo Lisiloshiba na Kigogo. Tunaenda mapumziko kidogo kupata glasi ya maji. Kama hujajisajili, chukua fursa hii ujisajili. Msikilizaji wetu, karibu katika awamu ya pili ya somo letu. Kumbuka tunaendelea kuangalia lile swali, onyesha vile onyesha wewe hili ni swali la tatu. Wewe hujui kwamba umaskini unaweza kuupunja utu na mtu akatenda hata asiyokusudia kutenda. Wewe hujui kwamba umaskini unaweza kuupunja utu na mtu akatenda hata asiyokusudia kutenda. Eleza sifa Nne, za anayerejelewa. Hivyo kitu cha kwanza ni wewe kujua ni nani alisema maneno yale ama ni nani anarejelewa. Na yule anarejelewa hapa ni Lunga. Kwa hivyo sifa za Lunga: mwenye bidii, anafanya kazi kwa bidii mpaka akakwea na kuwa mkurugenzi wa shirika la nafaka. Sifa ya pili, mkweli, alizuia mahindi ya sumu yauziwe raia. Sifa ya tatu, ana mapenzi ya dhati, aliaga baada ya kuachwa na mkewe Naomi. Sifa ya nne, msimamo thabiti ama ni mwenye msimamo thabiti, alikataza mahindi ya sumu yauziwe raia hadi akafutwa kazi. Alafu ni mlezi, anawalea wanawe vizuri hata baada ya mkewe Naomi kumwacha. Kuna swali la pili. Hili swali lilikuwa linasema eleza vile utu wa mtu, eleza vile utu wa mtu ulivyopujuliwa. Kuna vile ambavyo ama jinsi ambavyo watu wazingatii utu tena, ama umepunjwa ama hauzingatiwi, utu hauzingatiwi. Kuna uharibifu wa mali. Jumba la Ridhaa la kifahari linateketezwa bila huruma na waandamanaji. Pili, mauaji. Hapa hakuna utu wakati ambapo kuna kubomoa nyumba. Alafu mauaji, polisi wanakabiliana kikatili na uhalifu wa vijana. Wanapigwa risasi na vijana wanapigwa risasi. Familia ya Ridhaa inachomewa ndani ya nyumba. Ile ni mauaji. Utu, hamna utu tena katika kauli hizo tumesema hapo. Alafu kuna kupigwa. Subira mkewe Kaisari anapigwa na kukatwa na wanaharakati kwa madai kwamba Kaisari alimunga mkono mwekevu. Alafu kuna kauli inayofuata, unyanyasaji wa kimapenzi. Vijana wanawabaka Lime na Mwanaheri. Alafu Sauna anabakwa na Bwana Meya. Hali hizo zote zinaonyesha nini? Zinaonyesha ukosefu wa utu ama jinsi ambavyo utu umepunjwa ama umepujiliwa mbali, utu hauzingatiwi tena kulingana na ile mifano tumetoa pale. Tunaendelea kutoa kauli. Kauli zile zinaonyesha kwamba utu umepunjwa ama watu hawazingatii utu tena, na tunatoa mifano kwa kurejelea kitabu. Tunatoa mifano kwa kurejelea kile kitabu Chozi la Heri. Na kama kuna mifano ambayo uko nao msikilizaji, tuandikie hapo chini mifano yako ile ambayo labda hatujataja hapa na unaona inaonyesha kwamba vile utu wa mtu ulivyopujiliwa kwa kurejelea riwaya ya Chozi la Heri. Kuna mifano inayofuata: ulanguzi wa watoto. Sauna anashirikiana na Bikang'ara na wanaendeleza biashara ya wizi wa watoto na kuwauza. Kwa mfano, walimuiba Dick na Mwaliko. Kuna mfano unaofuata, ajira ya watoto. Mzee Buda anawaajiri watoto, anawatumia Dick kulagua dawa za kulevya ughaibuni. Alafu kuna unyanyasaji wa kijinsia. Bwana Meya anampiga Mama Sauna, na hali mama huyu anakubali chochote anachoambiwa, likiwemo lile la kumbaka msichana wake na ananyamaza, ama kubaka mtoto wake. Kuna hilo linalofuata, unyanyasaji wa kijinsia tumesema, ukiukaji wa haki ya wagonjwa, dawa zinazonunuliwa kwa matumizi ya wagonjwa Zinaishia kwenye maduka ya dawa ya msimamizi wa hospitali, kama vile tulisikia Selume akitueleza kwamba kule alikuwa hapokuwa na dawa za kutumia. Kuna ukiukaji wa haki za wafanyakazi. Selume analalamika ukosefu wa vifaa vya kimsingi pale hospitalini kama vile glavu. Kuna kauli inayofuata, Kimondo analalamika ujira duni anaopewa wafanyikazi katika shamba la kahawa. Wafanyikazi hawana bima ya matibabu. Hivyo ile inaonyesha kwamba hakuna utu, watu hawajali wenzao. Kuna hilo linalofuata, kunyimwa haki ya elimu. Pete aliozwa licha ya rai za nyanya yake kwamba aachwe afuatilie elimu. Alafu kuna kauli ya mwisho, kesi kukawia kwa muda mrefu bila kusikilizwa. Tila ana matumaini kuwa jaji atakayesikiliza kesi zile ambazo zimesalia mahakamani kwa miongo miwili. Kwa hivyo pale hapakuwa na utu kwa sababu kesi zinakaa sana. Tila ana matumaini kuwa jaji atasikiliza kesi zile ambazo zimesalia mahakamani kwa miongo miwili. Tumefika mwisho wa somo letu la leo, na tunakushukuru sana mtazamaji kwa kushirikiana nasi katika somo hili. Na kama hujajisajili, chukua nafasi hii uweze kujisajili. Bonyeza alama ya subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.